Ga Power TV Online, of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo tupo na wageni hapa, nafikiri unawaona ni madada tu mapiskali wa kwetu ambao wamekuja kumtembelea mdada wetu ambaye ni Aline. Tunajaribu kuzungumza nao, lakini pia kutaka kufahamu labda kipi ambacho kinaweza kikawa kimewaleta kwa hapa na mengine zaidi kuhusiana na shughuli ambazo wanakuwa wanazifanya. Kama unavyoona hapa ni madada ambao wanatokea kwenye kundi na kundi lao wenyewe, nafikiri kwa leo utapata kuifahamu. Habari yako?
Nzuri.
Natamani ni wasabai kwa ujumla, lakini sina ule uwezo wa kusogeza maiki kwa kila mmoja. Nafikiri salamu zitakuwa zimefika hivyo na watu wanawaona. Nikikusabai wewe hapa ambaye ni mwakilishi, wengine wote nafikiri salamu zinakuwa zinafika. Mara kwanza kabisa mnaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, lakini pia ndo mara kwanza nafikiri mtakuwa mmekuja hapa kama kundi. Pengine anaweza kawa ameshawahi kuja hapa mmoja, lakini naamini ni mara kwanza mnafika nyinyi wote hapa. Tuitambulishe basi kundi kwa machache kama inaitwaje hii?
Kundi letu linaitwa Vijana Upendo Hazard.
Vijana Upendo Azad. Hazard labda ni nini kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa waelewa?
Hazard ni jina la ndo mdhamini wetu.
Mdhamini. Anapatikana wapi?
Yupo USA.
Yupo USA. Kundi labda linajishughulisha na mambo gani haswa? Maana kila kundi huwaga lina majukumu yake.
Kundi letu lina mambo mengi sana.
Tukizingatia labda kwenye kufafanua mfano,
Jambo la kwanza, sisi kundi letu linahusu kusaidia watu.
ndo la kwanza na la mwisho, au ile kwanza ndo la kwanza hilo.
Linaweza likawa la kwanza na la mwisho. Yeah.
Ina maana hicho ndo kama kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakiweka kama malengo hivi kwenye kundi letu.
Ndiyo.
Sawa, kitu ambacho kimetuleta hapa naamini kidogo kwa watu ambao wanatutazama wanaweza wakawa wameelewa, lakini nyinyi sasa kama nyinyi kwenye kuielezea, kipi ambacho kinaweza kikawa kama kimewaleta?
Sisi leo tumekuja hapa kumtembelea mdogo wangu Aline. Ndio maana mmetuona hapa.
Pengine ningetamani pia kufahamu labda kwa upande wako unaweza ukawa ulikuwa unamfahamu Aline au umekutana na clip yake tu na ukaona angalau uimize watu au mje tu kama kundi.
Aline namfahamu
Na yeye pia anakufahamu.
nadhani.
Dada Aline unamfahamu?
Ndio.
Uliwahi labda kumuona wapi?
Sina uhakika zaidi ila mimi najua kama namfahamu na mara nyingi namsalimia sana. Sema tu miaka imeenda tu nani au miezi imeenda.
Kwa sasa labda ukihesabu kwa uharaka haraka unaweza ukawa na takriban kama ngapi hivi ya miaka hujawahi kukutana naye?
Sasa hivi napata kama mwaka na nusu au miwili nikikadiria, lakini
Miongoni mwa watu wote ambao unawaona kwa hapa, tukizingatia ambao upo nao mbele ya kamera na ambao wapo nyuma, ni nani ambaye kidogo unaweza ukawa na kumbukumbu ya kumuona sana?
kijana yule pale nafikiri.
Mara mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Sawa, tunarudi kwa dada hapa. Kundi imekuja labda kwa malengo gani? Naamini mmekuja kumuona, lakini lengo haswa pengine
Tumekuja kumsaidia mdogo wangu Aline, maana tumeona interview yake nyingi tu ambayo anaomba watu kwamba eti wamsaidie, na sisi tukaona ni vizuri sana tumsapoti. Yeah.
kwa mmekuja kumsupport kama kundi. Support yetu labda ni ya vitu gani?
Ndio hivi hapa kama mnavyoviona. Tunaweza tukafungua ili watu waone.
Tutafungua. Kwa kuna battery, kuna TV na kuna nini na flash, na flash. Pengine watu wanaweza wakaona clip yetu wakauliza kwa nini wale madada au kwa nini lile kundi limeona labda lije na TV na battery tofauti labda na pesa. Hii labda unaweza ukaelewesha angalau.
Naweza nikaelewesha kwamba Aline watu wengi wanamsaidia kwa pesa, na sisi tukaona so lazima tulete pesa, hata TV na betri ni msaada tosha. Ndio tukaona tulete hivi.
Labda inaweza ikawa msaada kwanza kwa upande gani? Pengine inaweza ikasaidia kwa upande gani? Kwa maana kwamba asilimia kubwa watu ambao wanatoa pesa au chakula wanaamini kwamba wa chakula wanaamini kwamba atakula, wa pesa wanaamini labda inaweza ikaenda kwenye matibabu. TV, battery na flash labda kwa upande wetu inaweza ikasaidia nini kwa kuwaelewesha?
So unaona ndugu yetu anaumwa na ana mawazo mengi. Sasa ukiwa na TV ndani lazima utakuwa unaangalia video, unapunguza nini zile stress. Ya ndo tukaona tumletee hivi hapa.
Hivi hapa ni vipya. Nafikiri watazamaji wa Ga Power TV watakuwa wanaona vitu ambavyo bado vipo kwenye box ambavyo ni vipya. Kwa kutokupoteza muda, angalau ningetamani mdada ambaye anamiliki TV afungue ili watu waone kwamba kidogo sio kwamba tunawapiga. Wanaweza wakaona mabox lakini hawaelewi. Alafu baadaye atakuja kuongea kiongozi, tutampigia simu ili mradi amsikilize. Hakuna nini wembe. Unaweza ukaifungulia kwa hapa.
Hii hapa mfano. Hey. Yes, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbusha kusubscribe, like na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Binafsi naitwa Chance Kivuruge, behind the camera yupo Alex Alk the King OG. Leo tupo na madada hapa ambao unawaona mbele ya skrini ya kamera zetu. Ni vijana ambao wanatokea kwenye kundi ambalo linaendeshwa na mzee mkubwa anaitwa Azad. Wamekuja na TV yao, lakini wamekuja na flash, lakini pia wamekuja na battery kwenye kuja kumsaidia dada yetu Aline. Kwa maelezo yao wanadai kwamba ni namna ya kuondoa stress kwa kipindi ambacho labda pengine anaweza akawa anaumwaumwa. Hiyo hapo ni TV ni mpya, ni ngapi? Ni 24, 22. 24. Nafikiri hata yeye mwenyewe pia atakuwa anaiona. Wa betri pia angefungua, sijui kama flash iko upande gani. Waonyeshe hiyo remote huko mbele ya kamera angalau waone flash hiyo na remote na miguu ya TV yenyewe. Upande wa pili pia huko kuna betri, nafikiri watakuwa wanaona watazamaji wetu. Ukiwa unafungua betri, dada yetu Aline, labda kipi ambacho unaweza ukawa nacho cha kuzungumza?
Mi kiufupi, jamani, nishasema mengi mpaka hapa nilipofikia. Ila nitoe shukrani zao kwa kila mtu ambaye amepatika kujitolea na kila kundi ambalo najisikia kunifikia. Asanteni sana.
Unaamini kwa asilimia kama ngapi hivi inaweza ikawa miongoni mwa vile vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakutoa stress?
100% kabisa.
Tunaamini unaumwa, lakini pia kwenye kuumwa, kabla hujaumwa kuna aina ya movie pengine ambazo uliwahi kuwa unazitazama kwa zamani. Pengine tutakuona kwenye movie kama gani hivi ambazo pengine zinaweza zikasaidia pia kwenye kukutoa stress.
Kama Watanzania, Wahindi ndio tunaofuatilia zaidi.
Sawa, tusiwe na muda mwingi sana wa kukuongelesha, naamini utakuwa umeshaongea sana mpaka kufikia hapa. Watu wanaona betri ambayo ipo hapa ni N ngapi hii ndugu yangu? Ndugu yangu hii hapa ni N ngapi? Betri. Sijui hata ni ngapi. N sijui ni ngapi. Hii hapa ni betri ambayo ni mpya.
Angalia hapa.
Hata sijui kama ni ngapi. Basi tunaenda hivyo hivyo. Yule mtu ambaye pengine yupo tayari na simu angekuja na simu tu aongee machache ili tuweze kumaliza. Yupo hewani? Wa simu basi chap chap. Ongea ndugu yangu, tunakusikiliza. Halo? Piga kawaida, toa video. Hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nafikiri unaona madada wetu hapa ambao wapo mbele ya screen ya kamera zetu ni vijana ambao wanatokea kwenye kundi. Na sahau jina la kundi lakini linaendeshwa na jamaa na vijana.
Hazard. Vijana upendo Hazard.
Sawa, vijana na upendo Azad wamekuja na TV yao lakini pia wamekuja na flash. Na mimi kwa kiasi fulani hivi utakuwa unasikiliza maelezo yao. Yupo hewani?
Halo.
Halo?
Hello.
Sawa ndugu yangu, kama unaweza ukaongea chochote sasa kwa mdada wetu hapa nakusikiliza angalau.
Hello.
Okay, ya kwa jina naitwa Julius Hazard. So mimi nimemshukuru sana dadangu Aline. So nilisikia taarifa zake kwenye media, kwenye video. So nilipoonaga vile, jamani, nisikiaga huruma sana kuhusu dada yetu kama tuliishi naye pale kambini. So tukaweka kitabu huku Marekani. So tulikuwa watu wanne waliomtolea zawadi hizo kuhusu dada yetu, kwa sababu inajifariji kuona TV. So na kuna vingine Mungu atatusaidia tutatoa. So waliotoa hivyo vitu viko hapo. Kuna anaitwa Penila anaishi New York, kuna mwingine anaishi Texas anaitwa Taxi Service, kuna Julius, kuna Benita na kuna Wes TZ Mtumba. Jamani, ndio walitoa hivyo vitu kuhusu kundi letu la vijana Upendo Hazard. So na nimeshukuru hapo viongozi wangu wako hapo. So tunaongea kuhusu grupu letu, sisi tunasaidia na tunaweza kuomba vijana waliokuwa Marekani, waliokuwa Afrika, jamani, wakiona tatizo wanapaswa kutaarifu kundi letu. Na nimeshukuru sana na nyinyi media mko hapo, naweza kuomba tuwe pamoja katika maisha, tukijua Mtu ako na shida, yeye ni wa pamoja wa kufundisha huku Marekani, dada tunasaidia. Sina mengi ya kuongea, ila tamwombea dadangu Aline apone.
Sawa sawa, dada ongea chochote basi.
Mimi nawashukuru wote ambao wamenitolea msaada huu, na Mungu azidi kuwaongezea baraka na wazidi kuwa na moyo kama huu.
Sawa sawa, nafikiri hapa ni Ga Power TV, mmemsikia kiongozi wa timu nzima hii hapa ambao unaona mbele ya screen ya kamera zetu, kwa kuwapata au labda kwa watu ambao pengine labda wangependa kuungana na timu wanafanyaje?
Mnamuona presida wetu, yani kiongozi wa hapa, tena anapiga simu ambao wako USA wanamtafuta Hazard.
Azad. Anaitwa Azad nani?
Jina lake kamili ni Jimmy, lakini jina maarufu ni Hazard.
Kujiunga na kundi lenu labda inaomba nini? Mtu anatakiwa kuwa vipi mfano?
Yani uwe kijana kama sisi, uwe na moyo wa upendo wa kutoa hapo poa, usiwe na vitu vingi vingi, hamna, usiwe na makuu.
Sawa sawa, nafikiri kwa namna fulani watu watakuwa wameelewa kitu ambacho kimetuleta hapa kwa leo. Kwa nilikuwa na kundi zima ile ambalo umeliona mbele ya screen ya kamera zetu. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.